Ni Roho anisaidiaye kusimama tena na kuanza upya. Ni Roho anifundishaye na kunikumbusha mapenzi yake Bwana. Say yeah, yeah.
Nami nimeshapokea nguvu, maana huyo Roho amenishukia, hata kwenye kuamini kwangu, si kwa nguvu zangu, bali huyo
Ah, amenishukia hata na, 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 na. Somebody say ni Roho.
Ni Roho anisaidiaye kusimama tena na kuanza upya.
Once again, say ni Roho.
Ni Roho anifundishaye na kunikumbusha mapenzi yake Baba.
Mapenzi yake. Maana sijui kuomba kama vile ipasavyo, ila Roho wa Bwana ananiombea kwa kugua na kusikoweza kutamkwa, pale napofananishwa na mazingira hayo, ndipo Roho wa Bwana anikumbusha mimi na Baba tu kitu kimoja, anisaidia kuanza upya, anisaidia kuona tena, anisaidia kuamini, anisaidia kusimama tena, anifundisha hekima yake, anipaye tulizo ndani ya moyo wangu, anipaye nguvu za kuteka ufalme. Nami nimeshapokea nguvu, maana huyo Roho amenishukia hata kwenye kuamini kwangu, si kwa nguvu zangu, bali huyo Roho.
Ni Roho anisaidiaye kusimama tena na kuanza
Kusimama tena, Say ni Roho,
Ni Roho anifundishaye na kunikumbusha mapenzi yake Baba.
ni Roho kunikumbusha, Yale ambayo jicho halikuyaona, na sikio halikuyasikia wala kuingia kwangu moyoni. Roho hunifunulia na kunipa kuyarithi yawe yangu, yawe yangu. Roho ya mtu huzijua siri za ndani ya mtu. Roho wa Mungu hunipa kufahamu siri za Mungu. Huwa mwanga gizani, uzima kifoni, utele katika hali ya utupu. Nami nimeshapokea nguvu, maana huyo Roho amenishukia hata kwenye kuamini kwangu, si kwa nguvu zangu, bali huyo Roho.
Ni Roho anisaidiaye kusimama tena na kuanza upya.
Ni Roho, mimi bali yeye, Mungu mwenye nguvu,
Ni Roho anifundishaye na kunikumbusha mapenzi yake Baba. Ni Roho anisaidiaye kusimama tena na kuanza upya. Ni Roho anifundishaye na kunikumbusha mapenzi yake Baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mito ya Baraka Church. Tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 026657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 001010000125 8. Kwa mnaotumia Euro currency EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki BOA France Afri FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.